Zitafikia kikomo? Yote hayo, mpenzi mtazamaji, utayapata hapa kwenye taarifa za KTN leo. Mie kwa jina ni Frida Mwaka, mfasiri wa lugha ishara ni Meraisha Owiti. Tupate vidokezo. Vurumai zashuhudiwa baada ya wawakilishi wadi wa pande mbili kushambuliana pale Spika Beatrice Elachi aliporejea kuchukua hatamu za uongozi wa bunge la kaunti ya Nairobi.
Wakisaiba wanatafuta soko, wanauza, wakapelekwa hongo.
Visa vya maafisa wanaojihusisha na uhalifu vyaongezeka wakati tume ya kuajiri maafisa ikiahidi kuwafuta kazi maafisa hao. Wapiga mbizi walipata gari lililozama katika kivukio cha Likoni huku uwezekano wa miili kupatikana ukiwa juu. Familia moja eneo la Bumula, kaunti ya Bungoma, yashindwa kuuzika mwili wa mpendwa wao kufuatia mzozo wa ardhi baada ya mwanawe kuiuza ardhi ya familia. Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa kamili. Vurumai zilishuhudiwa leo baada ya wawakilishi wa wadi wa pande mbili hasimu kushambuliana mbele ya wanahabari baada ya Beatrice Elachi kurejea afisini ili kuchukua kiti chake cha spika wa bunge kaunti ya Nairobi baada ya miezi 13 akiwa nje. Na kama alivyoshuhudia mwanahabari wetu Lofty Matambo, huenda siasa za kiwango cha juu zikawa zimesababisha matukio ya leo. Hayo yakijiri, gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko akiwa nje ya nchi amependekeza jina la Mark Ndung'u kuchukua nafasi yake Abdi Guyo kama kiongozi wa wengi bungeni humo. Pendekezo hilo likitarajiwa kujadiliwa na wawakilishi wadi wiki ijayo.
Baada ya saa nzima ya mvurugo kati ya wawakilishi wadi wanaomuunga mkono Beatrice Elachi na wale wa upande wa kiongozi wa wengi Abdi Hassan Guyo, afisi yake Beatrice Elachi ilisalia hivi. Vitoza machozi vikawalenga sio wawakilishi wadi pekee, bali pia wanahabari. Baadhi ya simu na vifaa vingine vya kazi viliharibiwa. Elachi anadai kuwa mvita wake ni kiongozi wa wengi Bwana Guyo, ambaye mrengo wake unadaiwa kumchagua Chege Mwaura amrithi Elachi kama spika.
Wamenipangia kuuawa saa 6. Mungu amesema la hasha. Na mimi nataka kumwambia hata familia yangu, chochote kitakachotendeka wajue ni Hassan Guyo.
Awali Elachi alikuwa ametoa taarifa kwa wanahabari akiwa na mwakilishi wa kike wa Homa Bay Gladys Wanga. Wanadai Guyo alitoa matamshi ya matusi kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga.
You cannot just wake up and be abusing leaders. And they have families, they have children. And you stand in a podium of the county assembly and you tell people, the whole country, that the speaker has to go and sleep with the former prime minister in his bedroom. That was an abuse that we have never seen in our country before. And today now we have come. We want to say the bedroom where we are supposed to be sleeping and working is where the governor has said we come. It is called Nairobi County Assembly.
You have crossed the red line. And that is why I said if the speaker is coming, I am coming. Because if you touch Raila Amolo Odinga, you touch us.
Hii ni mara ya pili kwa Elachi kujaribu kurudi afisini bila mafanikio. Mara hii ana nguvu za agizo la mahakama ya leba. Mwezi Mei mwaka 2019, Jaji Maurice Onyango alisoma kuwa wawakilishi wadi walimtimua visivyo.
You will kill Elachi, I'll go to the grave, but we'll have put in a statement. We want to know who is this powerful in Jubilee, beyond in Nairobi. People who we worked very hard for.
Wachanganuzi wanahoji ni kwa nini amechukua muda kurejea afisini. Je, ujumbe wa gavana Mike Sonko akiwa nje ya nchi kuwarejea afisini unaashiria nini? Je, kiongozi wa wengi Abdi Guyo ana msukumo na nguvu kutoka wapi? Uwepo wa Gladys Wanga katika vurumai za leo ukitajwa kuashiria pande mbili za kisiasa hasimu katika bunge la kaunti ya Nairobi, wa handshake na unaopinga hilo. Meza na bidhaa tofauti tofauti zimetapakaa, hata majeruhi kupatikana mahali hapa, tukiwa tunasubiri ni hatua gani itakwenda kuchukuliwa ili kuweza kuregesha usawa na utulivu katika bunge la kaunti ya Nairobi.